Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa na fursa hii adhimu ya kufika hapa na kuweza kushiriki katika tukio hili muhimu na la kitaifa na kimataifa, ikiwa pia ni sehemu ya utekelezaji wa mwongozo wa kudhibiti VVU au virusi vya ukimwi, ukimwi wenyewe na magonjwa sugu yasiyoambukiza hasa mahala pa kazi katika utumishi wa umma wa mwaka 2014. Kwa hiyo tuna huo mwongozo tayari upo ambao unatuelekeza na kutupa namna ya kwenda katika kudhibiti hayo matatizo matatu niliyoyasema, ambayo ni VVU, ukimwi, magonjwa sugu yasiyoambukizwa katika mahala pa kazi. Magonjwa yasiyoambukiza ni yale ambayo hayawezi yakatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia ya kugusana au njia zingine. Ni magonjwa ambayo mtu unalitengeneza mwilini kwako, na wengine wanasema ni lifestyle disease, magonjwa yaani kulingana na mwenendo wako wa maisha, na hayo ni pamoja na matatizo kama kisukari, high blood pressure na mengineyo yanayofanana na hayo. Lakini tunaambiwa pia msongo wa mawazo na lenyewe ni gonjwa lisilo la kuambukiza. Jirani yako anaweza kuwa na msongo wa mawazo mpaka anataka kuzimia, halafu wewe uko jirani naye hawezi akakuambukiza. Kwa hiyo msongo wa mawazo na wenyewe ni moja ya magonjwa yasiyoambukiza na ni gonjwa baya sana, hasa mahala pa kazi, na tungependa kwamba lisiwepo. Lakini kama mnavyofahamu, dhamira ya mwongozo huo imekuwa ni kulinda na kuimarisha afya na ustawi wa watumishi. Kwa hiyo lengo lake ni zuri tu kwamba afya na ustawi wa watumishi, ili tuweze kutekeleza majukumu ya serikali kwa ufanisi wakati wote. Na kwa sababu sisi hapa wote tumeajiriwa na mwajiri wetu ni serikali, serikali inatamani kuona kwamba kusiwe na vikwazo vya kuona kwamba mwingine ana maradhi yasiyoambukiza, mwingine ana msongo mkubwa sana wa mawazo, mwingine ana VVU na vitu vinavyofanana na hivyo. Na kwa kuzingatia hilo sasa, mwongozo ukawa umetolewa, na nikiwa kama kiongozi mkuu au katibu mkuu upande wa sekta ya mifugo, nimezingatia dhamira hii, na ndiyo maana nimeona ni vema kutumia fursa hii ili kuhamasisha watumishi mshiriki katika zoezi la kupima afya na kisha mchukue hatua stahiki kama inavyoelekezwa kwenye mwongozo. Kwa hiyo kumbe tutapewa elimu, tutapima na tutachukua hatua. Ndugu watumishi, napenda pia mtambue kuwa mwongozo nilioutaja unaelekeza namna ya kudhibiti VVU, namna ya kudhibiti ukimwi na namna ya kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza mahala pa kazi kama ambavyo baadhi yake nimeyataja.
Tumekuwa tukipoteza nguvu kazi ya taifa, wasomi, kwa sababu ya maisha yasiyo na afya. Kwa hiyo nimekuja kuwasaidia kuwaelimisha kwenye magonjwa sugu yasiyoambukiza na jinsi ya kuhimili msongo wa mawazo. Kwa hiyo nimekuwa nikijadiliana nao upande mwingi tu, kwa sababu waraka wa pili wa serikali kwa mwaka 2014 unawataka waajiri kuweza kuwasaidia watumishi kwanza kuishi maisha yenye afya, lakini ilithibitika kwamba asilimia 60 ya watumishi wa umma wana uzito uliopindukia, lakini pia wana msongo wa mawazo. Kwa hiyo nimekuja leo kujadili nao kuweza kuwezesha ili waweze kuelewa vitu gani vya kufanya na vitu gani wasifanye, kiwango gani cha matumizi ya maji, kiwango gani cha chakula, wafanye vipi mazoezi, wale vipi ili kuwa na afya njema ambayo itaongeza ufanisi katika kazi. Lakini sio tu hilo, jinsi gani wanaweza kuepuka msongo wa mawazo, kwa sababu imethibitika kwamba msongo wa mawazo pia unasababisha kwa asilimia kubwa kupunguza kinga ya mwili na pia magonjwa sugu yasiyoambukiza yanaongezeka kwa kasi zaidi.